Naomba uniruhusu kwa dakika chache hapa nisome neno la Mungu kwanza kabla sijakuletea kila ambacho nataka niseme na wewe katika siku ya leo. Nasoma kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ile ya kwanza, nataka nisome ule mstari wa 8. Lakini twajua ya kuwa sheria ni njema kama mtu akitumia kwa njia iliyo halali, akilifahamu neno hili ya kuwa sheria haimhusu mtu wa haki, bali waasi na wasio wa taratibu na makafiri na wenye dhambi na wanajisi na wasiomcha Mungu na wapigao baba zao na wapigao mama zao na wauaji na wazinifu na wafiraji na waibao watu. Na inaendelea pale mbele, sina muda wa kusoma kule. Anasema sheria inahusu, afu imetaja watu wengi, afu anasema na wafiraji. Wafiraji. Sasa Tanzania, niende haraka haraka, ni nchi ambayo kila mtu anafahamu. Ni nchi ambayo ina dini nyingi, lakini ziko dini mbili kubwa, Waislamu na Wakristo, Wakristo na Waislamu. Ndio dini kubwa katika nchi yetu. Na katika dini hizi kubwa mbili, zote kabisa, zote kabisa zinakataa mambo ya ushoga. Mambo haya ambayo Biblia inayataja bila kuona aibu, mambo ya ufiraji, mambo ya ulawiti. Biblia inakataa kwa sababu Mungu anakataa. Na ndivyo anavyosema kwamba hata Waislamu wanakataa haya mambo. Na hizi ndizo dini kubwa katika nchi yetu. Sasa unajiuliza swali, unajihoji swali, unakosa majibu kwamba inawezekana vipi mtu akatoka hapa kwetu akapanda ndege akaenda huko kwa wenye nywele za kutikisa vichwa, halafu akasaini mikataba ya kuridhia mambo ya ufiraji na ulawiti. Unajihoji swali, unakosa majibu ya kwamba alikwenda kuwakilisha mawazo ya akina nani. Kama Tanzania ina Wakristo wengi na Waislamu wengi ambao wote kabisa hawakubali mambo ya ufiraji na ulawiti, alioenda kusaini huko alikoenda kusaini, alikuwa na saini kwa ridhaa ya akina nani? Alikwenda kutia sahihi akiwakilisha Watanzania wepi? Maana Watanzania wengi katika nchi hawakubali mambo ya ushoga. Ndugu zangu wa Tanzania, na hasa nizungumze na Waafrika, ifike wakati ambao Mwafrika lazima akili yako ifunguke. Mambo ya kipumbavu na mambo ya kijinga, na hasa mambo yanayopingana na kile ambacho Mwenyezi Mungu amesema, ifike wakati wa Afrika tuyasimamie. Na kama inakuja jambo ambalo unasikia la kipumbavu kama hivyo, ni lazima kulikataa hadharani. Leo hii tumesikia katika siku chache ambazo zimepita, Mheshimiwa Makonda amesimama na kwenda kinyume na hayo mambo. Na alichozungumza Mheshimiwa Makonda kinawakilisha watu wengi katika taifa la Tanzania. Kinawakilisha Waislamu wengi, kinawakilisha Wakristo wengi. Inapotokea mtu mwingine anayesimama na kusema yale ya Makonda, yale ya Makonda, yale ni yake mwenyewe, huyo mtu tumchukulieje sisi ambao ni wengi katika nchi? Manake inawezekana kabisa mtu akawa mdogo, lakini mambo akayazungumza yanayowakilisha watu wengi. Kwa nini mtu yule asiungwe mkono? Yaani tuseme hivi, itokee kwa mfano kiongozi mkubwa, pengine waziri au mkuu wa mkoa, kwa sababu ya ukuu wa mkoa wake au waziri wake, akatamka kwa kujikinai akasema mambo ya kulipa kodi katika nchi hayatakikani. Halafu ikatokea mimi sasa kiongozi mdogo kwa mawazo yako nikasema hapana, ili nchi iweze kusonga mbele lazima kila anayepata kipato katika Tanzania lazima alipe kodi. Alafu eti kwa sababu mimi ni mdogo na kwa sababu ni waziri alikataa, then watu wote wakubaliane kile ambacho waziri amesema, kwa sababu ni waziri, ni kwa sababu waziri aliteuliwa na rais. Sikiliza, mtu anaweza kuwa mdogo, lakini kama amewakilisha mawazo ya watu wengi, mtu yule amezungumza mambo ya watu wengi. Leo hii imefika point ambapo sasa, yani kila kitu ambacho wanasema wale jamaa, wale wa kule Afrika inasema yes sir. Yes sir. Mnaitwa Afrika mpo? Yes sir. Sasa Afrika tunasema kwamba imefika wakati ambapo lazima mkubaliane na mambo ya kufirana. Yes sir. Tuache ujinga, tuache upumbavu.
Huu ni wakati ambapo lazima kusimamia ukweli, hata kama ukweli ule unaungwa mkono na watu wachache. Mimi nasema tena hivi, ushoga marufuku, hata kama nyie wachache, maana ukweli wenyewe ni wachache, tumeshajua ni wachache. Kama shehe huyu wa Dar es Salaam amekwisha kutamka kwamba haya ni mambo ya kijinga na hayakubali. Sasa wewe unazungumzia wapi kuunga mkono vitu vya kijinga namna hiyo? Hata kama nyie wachache mtaunga upumbavu na ujinga wa ushoga na usagaji, ni nyie. Lakini sisi wa Tanzania wengi, ikiwa ni Wakristo na Waislamu, tunasema ushoga ni marufuku Tanzania. Nasema hivi, marufuku ushoga Tanzania. Naitwa Bishop Mpemba. Usianze kutafuta ni nani yule, nani yule. Bishop Mpemba, balozi wa Injili ya ufalme wa Mungu. Mungu wangu anakataa mambo ya ushoga, nami nasema kukataa kwa nguvu zote, hata kama wakuu wa dini hao, maana wako kimya tu, hawezi hata kuzungumza. Watazungumzaje wakati misaada wanaopewa wanaambiwa kabisa ukizungumza kinyume na ushoga tunakujua misaada. Na wenyewe wanapenda hela, lazima wanyamaze. Lakini sisi wa Mungu tunasema hivi, ushoga marufuku. Niandikie {fumbua macho leo@gmail.com}. Bishop Mpemba, balozi wa ufalme wa Mungu katika siku za mwisho. Bye bye.